Mechi ambayo imetupa mabadiliko kidogo. Mechi iliyopita dhidi ya Namungo tumeweza kusuluhu. Kwa hiyo kama mashabiki hatukufurahi kwa sababu tunaenda kumaliza msimu, kuna nafasi ambayo tunazihitaji kati ya nafasi moja au mbili. Lakini sasa unapokuja kupoteza mechi ambazo zimebaki ni za ukingoni, inakutoa kwenye mchezo, yani kwamba lolote linaweza kutokea. Lakini mwisho wa siku mechi ya leo dhidi ya Mtibwa tumeweza kupata pointi 3 na magoli ya mawili amini. Kwa hiyo tumefurahi, nafikiri ni mwendelezo mzuri kwenda kumalizia duru letu ila lala salama, lala kwa buriani. Kwa hiyo hatuna shaka mchezo ulikuwa mzuri, umetuvutia mashabiki, tumefurahi. Kidogo kale ka kimbunga Kaidaya kamepita pembeni kale.
Kwa nini Idaya?
Asumisia kuna kakimbunga Kaidaya leo, kuna watu wamesema kwamba Idaya leo anaweza Ehe.
Akapita na nyie.
Kwa hiyo sasa Idaya leo kapita pembeni, tumejikwamua kwenye ile hadhi, ile hadha ya kuweweseka tena ya.
Yeah, tumetazama kikosi cha leo tukiona mabadiliko kwa baadhi ya wachezaji. Tumeona Saleh Karabaka, tumeona Chasambi, lakini pia tumemwona Edwin Balua. Nafasi ya wachezaji wa kizawa mionaje na wameweza kuperform kwa kiasi gani?
Nafasi ya wachezaji wa kizawa ni nzuri, nafikiri wameonyesha performance nzuri, wamepambana, wameonyesha kuna kitu fulani wanacho ambacho hawakupata nafasi ya kukionyesha. Nafikiri Juma Mgunda ni uzao pia wa vijana, yupo kwenye timu sasa hivi, yeye mwenyewe ataona na kuangalia ni nafasi gani zinastahili hawa watoto kucheza na kuweza kumalizia huu msimu, kwa sababu hatuna jambo kubwa tena la kuandamana msimu huu. Kikubwa ni kujiweka katika nafasi nzuri kwa ajili ya kuingia msimu ujao, ikiwemo kushiriki mashindano ya Champions League na kadhalika. Kwa hiyo nafikiri sina shaka na wachezaji waliocheza leo, walioingia ni wachezaji wazuri, Karabaka, Chasambi, Balua toka mechi ya Namungo nafikiri alifanya kazi kubwa, bado tu hajafunga goli, nafikiri yuko mbioni.
Freddy vipi?
Ni hatari.
Noma sana.
Yule ni noma, tulikuwa tu, yani unajua tunapendaga sana kujaji wachezaji, hatuwapagi muda na nafasi. Fred pia ni mchezaji ambaye aliingia Simba alikuwa hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara. Unajua mchezaji anapokuja afu katoka kwenye timu fulani ni top scorer anaongoza, anapokuja kwenye timu mpya kuna magumu fulani akiyapitia anakuwa kama anatoka mchezoni. Tulimpoteza Moses Phiri kwa sababu hizi hizi. Kwa hiyo nafikiri anapata nafasi sasa hivi, anacheza dakika nyingi. Mchezaji sio kucheza dakika 10, 15, mchezaji wa maana, professional player. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi anapata muda mrefu wa kucheza, muda mwingi. Kuna vitu fulani anavitengeneza. Unaona mechi kibao anafunga, sio mchezo.
Yeah, mpaka sasa hivi ana goli 9.
Amempita kumbe nani? Baleke ana ngapi kwani?
Baleke aliondoka na goli 8.
8. Kwa
Lakini katika michuano yote.
Okay, katika michuano yote sio mbaya. Ni goli nyingi, top scorer wa Simba.
Mary, mmebakiza michezo 7 mmalize ligi. Bado mna imani mnaweza kutetea nafasi ya ubingwa?
Nafikiri lolote linaweza likatokea. Michezo 7 ni mingi sana na sio michache. Japo nafasi ya ubingwa mpaka sasa kiukweli kidogo tumeshaipa mkono kwa heri. Tusidanganyane tena tunaenda kuchukua ubingwa wakati kuna mechi tukikutana nazo tunasuasua. Nafikiri kwenye ubingwa sasa hivi kama itatokea ni bahati mbaya, lakini tujikite tutafute nafasi ya pili kwa udi na uvumba, na mwisho wa msimu timu iweze kufanya usajili na tuangalie msimu ujao tunaingia na mguu gani. Lakini kwa ubingwa msimu huu
Neno moja la Mgunda.
anajua Pep Guardiola mnene, Juma Mgunda is back.
Msako wa bingwa 2024. Wakilisha kitaa.